Kama vile nafahamika, Heart of the Lion, short wanaita Heart. Tumeangalia vita ndio viko huko Kongo, na unapata Kongo sahii hakuna amani, hata embassy ya Kenya na embassy zingine zimeshachomwa, kumaanisha wale marebels wa huko hawataki watu wa nchi ingine. Hata wa Kenya wanajeshi wawili ni kama wameuawa huko hivyo. Sasa sisi tunauliza, yani mimi nashangaa ukiangalia hiyo nchi, ndio kwa maana tunakuja tunaona mwenye alikuwa ni prime minister alikuwa anaokota vijana akiwapeleka kwa kichaka akiwapiga marisasi. Hiyo ni nchi ambaye ni nchi imejaa umwagikaji wa damu, ni nchi ambaye haina amani, ni nchi ya mauaji, ni nchi ambaye hata mainvestor hawawezi enda pale. Ni nchi ukiangalia, ni nchi ni mauaji. Vijana wa pale, majenzi wa pale walikuwa wanabebwa kwa ndege, wanaambiwa waage wazazi wao, wanaenda wanachapwa marisasi. Ni kama mtu anaua inzi kwa choo, ni kama mtu anamwa, yani unakuja unashindwa, yani tunaenda wapi? Dunia inaenda wapi? Marebel sasa wame take over, serikali imekuwa dhaifu, eh? Imekuwa dhaifu sasa, unashindwa nini inaendelea? Watu wanakufa pale kama inzi, watu wanakufa pale vifo zingine zenye hauwezi sema. Ukiangalia marebel wame take over mpaka wanachoma hizi maambasada. Ni mbaya, ni mbaya sana. Lazima hii jambo lishughulikiwe haraka. Hata nikiona kuna Wakongo wengine wako hapo wametorokea usalama wao, wametorokea usalama wao juu ni ndugu zetu. Wacha pia tu, wacha wapatiwe ulinzi hapa hivi, maana watakimbilia wapi? Huko wakienda ni kifo, wanakufa, eh? Wanakufa kama inzi. Nchi yao haina amani pale, ni mbio, ni miguu niponye, eh? Marisasi zinalipuka usiku na mchana. Hata mwanamke akiwa na mimba, risasi tu inatoa mimba kwa mwanamke. Anazaa hata kama miezi 9 haijafika, maana marisasi ziko pale. So kwa hivyo mimi nasema hivi, Afrika tafadhali tuweze kujua vile nchi ya Kongo inaweza pata amani. Mimi hiyo ndio kitu naweza omba hivi, kwa sababu unakuja unapata nchi ikiwa na vita, nchi ikiwa na umwagikaji wa damu, hata wawekezaji hawawezi kuja. Hiyo nchi itaporomoka, hiyo nchi watu wataishi kwa shida na mateso, hiyo nchi itachomeka, itachomeka hiyo nchi. Kwa hivyo mimi nasema hivi, kitu ambayo inafanyika Kongo sio kitu kizuri, sio kitu kizuri. Na mimi nasema hawa marebels ambaye hawa ndo wameingia, wanataka kuteka nyara, wameshateka nyara nchi ya Kongo.
Airport.
Airport wameteka nyara yote, eh? Ukiangalia airport ikiwa imetekwa nyara, si ni kumaanisha nchi imeenda? Maana airport ndo inaletanga rasilimali nchi kwa taifa. Airport ndo imeshikilia taifa, maana imebeba watalii wanatoka kila mataifa wakikuja kutajirisha hiyo nchi kifedha na uwekezaji. Lakini unakuja unapata airport kama imetekwa nyara, kumaanisha sasa nchi haiko, serikali haiko, hata president sijui ako ndani ya shimo, eh? Hatujui vile kunaenda. Kwa hivyo ile kitu si tunasema hivi, nchi ya Kongo, mimi ninasema tu ni Mungu tu ndo ashuke hapo, maana chenye kinatendeka pale sasa ukiangalia hata naona pia majeshi yetu wako huko, hata sijui pia sijui wameenda kujificha, sijui wako wapi. Hata hao pia watatorokea usalama wao, maana ukiangalia vita kila mahali, hakuna amani. Wajeshi wetu hao sasa tujui wanaongea Kikongo, sijui wametrainiwa ama tujui wanaongea Kiswahili na Kizungu, ni kama yenye inatendeka Haiti. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, tafadhalini, yale mambo yanatendeka Kongo si mambo mazuri yenye singeweza kutamani nione kwa taifa lingine, kwa sana sana hata taifa letu la Kenya.
Wazungu ndio wana sponsor hiyo.
Unaona? Na ni wazungu hawa hawa tu. Hawa wazungu mnataka tuwainamie hapa Kenya ndio wanasponsor hizi vita. Na mimi nakumbuka mambo ya Iraq and Kuwait. Hawa wazungu ndio walitaka wanyonye mafuta huko. Na ule wakakuja waka make sure wameua hao marais, waweke marais wao wenye hao ni masycophants wao. Na hivyo ndo mzungu hufanya. Ukiona mahali mzungu ameweka kambi, kaa ukijua kuna kitu inapikwa. Mzungu si mtu mzuri. Mzungu si mtu mzuri. Mzungu anapoingia kwa taifa lako atakuja kama rafiki, na ukishampatia utawala na kuambia nchi itaenda, Itaenda ata make sure anaweka ule mtu mwenye atasikiza vile anamwambia, atasikiza sauti yake.
Sasa hivi wanaiba gold Congo.
Sasa ukiangalia sahii vitu kama dhahabu wazungu wanaiba huko Kongo. Kwa nini? Maana mzungu yeye hana dhahabu, mzungu hana mafuta, eh? Ukiona hao ndo waliua mpaka Gaddafi, hao ndo waliua Osama bin Laden. Huyu mzungu mmoja huyu apendangi kuona mahali kiongozi ameinuka, anaweza kukuja na ajenda ya kusaidia mahali, hatakangi. Mzungu hapendi kushindwa, na ndio kwa maana unakuja unapata Waafrika, yani mumekuwa na tamaa ingine yenye hamwezi saidika. Viongozi kwanza wa Afrika, mnaenda kuinamia mzungu, mtu mweupe, mtu ngozi nyeusi, kaa kingozi nyeusi, mwache kwenda kuinamia mzungu. Mzungu huyu si mtu mzuri kabisa. Wameua viongozi wa Afrika wengi. Huyu huyu mzungu ndo aliua Martin Luther King wakati alisema "I have a dream, one day Mwafrika atakuja kukuwa rais katika taifa la Amerika." Wakaua Martin Luther King. Mzungu hapendangi kushindwa. Mimi nasema Afrika, muache kuwainamia wazungu. Mzungu hapendi kushindwa, na ukiangalia mambo yenye wazungu wanafanya sio mazuri, na mimi singetamani kitu kama hii ikuje itendeke katika taifa letu, na ndio kwa maana afadhali sahii mzungu afungiwe arudi kwao, vile wanatufukuza kwao, na sisi pia tuwafukuze kutoka kwetu waende kwao. Mzungu arudi kwao, arudi kwao, Mwafrika ajitawale. Mwafrika pia anaweza jitawala. Kwa hivyo sahii unaona wameenda kugonganisha nchi ya Kongo, wamechukua marebels wanataka kuwaweka katika uongozi, Wanaiba magoldi.
Wakiiba gold.
Yani unakuja unapata, yani kwa sababu mzungu anakuanga na ile kitu inaitwanga jealousy. Mungu hakubariki mzungu. Ile kitu yenye koto, hata ukienda Amerika, percentage kubwa wana worship devil worshippers 95%. Percentage, yani can you imagine 95% they are worshiping the devil. Alafu mnakuja kusema wanataka kuja pia watu waambukize kuabudu mashetani kwa taifa letu. Tumekataa Afrika. Hii ni wakati wa Afrika tufunguke macho, ni wakati wa Afrika tutazame mbele, ni wakati wa Afrika tujitawale, tusitawalwe. Asante.